Sasa jamani, namkaribisha Josephat ili aje aongee mawili machache, alafu tuendelee na ratiba zingine. I'm going to take this opportunity to welcome our celebrity guest of the night, Mr. Josephat from Tanzania, to come and say a few words. Josephat, you're welcome, sir.
Asante. Yeah. Hello? Hello? Good evening. How are you? Habari ya jioni. Can you tell your neighbor to borrow your ears? Amekwambiaje? Hello? Okay. I'm going to speak in Swahili a bit and I will translate in English because I know some people, they have traveled from far away to get ABCD on albinism. And yeah, it's better actually to share with them to know what are we passing through as people with albinism. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asante sana. Kwanza pokeeni salamu nyingi sana kutoka jumuiya au chama cha watu wenye ualbino Tanzania. Wanaitwa au chama kinaitwa Tanzania Albinism Society. Wameniambia nikifika kwenu niwaambie mambo haya. Asanteni sana, maana hiyo ndio salamu yetu. Nianze tu kwa kusema kwamba maisha ni mchakato. Kuna wakati mwingine ninapokuwa katika maeneo mbalimbali ninapata wakati mgumu kwa sababu tu ya rangi yangu, na kwa sababu rangi inaweza pia ikakufanya kuwa mtumwa wakati mwingine, si ndio eh? Rangi wakati mwingine inakufanya ujifiche fiche kidogo. Lakini yote haya ni kwa sababu ya uelewa mdogo. Rafiki yangu aliyemaliza kupita Christian, wakati anafafanua alieleza, jamani, tutumie neno watu wenye ualbino. Sawa? Waswahili wenzangu mnanielewa? BAKITA au Baraza la Kiswahili Tanzania limetohoa. Maana ukisema albino, albino inawezekana ikawa mmea, mnyama, kitu chochote kile ambacho hakina rangi ya asili. Kwa hiyo kwa Tanzania sasa hivi hatuitwa albino, tunaita watu wenye nini? Wenye ualbino. Maana Kiswahili hakina ZM, si mnajua eh? Ukisema watu wenye albinism unachanganya Kiswahili na Kiingereza. Maana Kiswahili hakina ZM. Kwa hiyo tunaitwa watu wenye ualbino. Sio, mmenipata vizuri? Mmenielewa? You have to see a person first. A person with albinism. Sasa tangu mwaka 2006 Sijui hii tabia ililetwa na nani, lakini niseme ni Watanzania wachache wenye nia mbaya na taifa letu. Tangu mwaka 2007 imejitokeza rumors kwa watu wenye ualbino kudhani kwamba katika miili yetu au katika miili yao, wewe ukishakuwa na ualbino basi wewe ni nani jamani? Ni dili eh? Wewe ni fedha eh? Sasa mambo haya yamelitia aibu taifa. Sio, mnanipata vizuri? Na tumekuwa na ndoto hiki ambacho mnachokifanya hapa tumekiota zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwamba watu ambao wanaoweza wakalimaliza tatizo hili ni Watanzania wao wenyewe. Kwa hiyo nawapa big up. Mwanga ulioonyeshwa hapa ndio ambao tuliokuwa tunautaka, nikiwa na maana ya kwamba tulitaka Watanzania wao wenyewe haya ambayo Watanzania wanayotendewa, Watanzania wenye ualbino ambao wamezaliwa Tanzania, ambayo wana haki ya kuishi katika nchini mwao bila hofu, bila mashaka, bila kuwindwa. Lakini mambo haya mmeyaona, na niwahakikishie matatizo haya yanatokea zaidi ya nchi 25 za Afrika, zaidi ya nchi 25 katika nchi za Afrika, ikiwemo na South Africa. Kwa hiyo there is no one who can point a finger, especially to the African countries. No one. We are aware more than 400 people have been killed since from 2007 up to now, especially in Africa. It's a lot. Why are we being hunted? What is the difference? It's just ignorance. Do you think if you cut my finger tomorrow you will be rich? You need to work hard. That's all. I remember when I was born, when I was, this story my mother shared with me. Wakati nimezaliwa katika miaka ile, nilipotimiza miaka 7, mama yangu alizungumza na mimi juu ya hadithi hii kwamba ulipozaliwa majirani waliniambia nikunyweshe sumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa ni laana, ilikuwa ni mkosi, ilikuwa ni nuksi. But my mother, she was really a hero. That's why today I'm in front of you. Yeah. They asked my mother, why can't you end up his life? He's not supposed to live. It's just a curse. But you know what happened? My mother, my mom, who actually I can say, she's really one of the mothers in this world whom I can say she needed respect. Ndio, kwa sababu isingekuwa yeye, probably I cannot even stand in front of you. Hey. Si kweli kwamba kwenye miili yetu, kwenye viungo vyetu kuna utajiri. Ni ujinga wa watu wachache, na ambao hawa leo nimesimama kwenye mwanga huu, Wanatakiwa kumulikwa kama mimi nilivyo hapa mbele yenu leo. Yeah. Why? I've been asking myself. And sometimes I ask even my mother, why am I different? You know what was the answer from my mother? It's God's will. That's all. I didn't know if it's about a scientific issue. Why do I have this color? I am the one. Actually, we are about 35 children from my mother, I mean from my father's house. Tuko wengi eh? 35 ni wengi eh? Halafu mwenye rangi hii ni mimi peke yangu. Unaweza ukajua ni mambo gani niliyapitia eh? Wengine nilijaribu sana hata wakati mwingine kuwalazimisha wanipende mimi, lakini ilikuwa wakati mgumu kwa sababu watu hawakuelewa kwamba ualbino ni nini na unapatikanaje. Nilijaribu kucheza na wengine, wengine walinikimbia. I tried my level best. I tried maybe as a child, you needed to play with the others. But it was really very hard. Very. Jamani, hii tabia imetoka wapi? Leo hii kama Watanzania wataamua kulimaliza tatizo hili, linawezekana. Linawezekana. What's needed? Just to decide, kama mlivyoanza hapa, kitendo mlichokifanya hapa, mimi naamini kuna watu wenye ualbino maelfu na maelfu wako nyuma yenu, kwa sababu hiki tu kitendo ambacho mmekifanya leo. Na wakati mwingine nimekuwa najiuliza, what's wrong to African people? It's a shame. If I stand today in front of you and I do not know who is my enemy in front of me, if today maybe, sometimes it happens. The community, I mean the family member, they are the one who design even the killings and the attacks. Si ni aibu? Sasa imefika sehemu kama leo rafiki, mwanafamilia wako, ndugu yako wa karibu ndio anashiriki katika kupanga, utapona kweli? Eh? Kwa sababu hujui adui yako ni nani. Anawezekana akawa ni jirani, anawezekana akawa ni kaka yako, anawezekana akawa ni fulani. Wakati mwingine mimi nakumbuka niliombwa au nilikuwa nalazimishwa kwenda kulima. Mnajua kwenye ngozi yetu hii kuna ukosefu wa kitu kinachoitwa melanin. Si mnajua eh? Mimi na mtu mwingine ambaye ni mweusi, hata kama mimi ni mweusi, si mnajua eh? Don't separate me. I'm an African man. Yeah, don't think that I was born in Europe. Not really. I belongs to Africa. That's why I'm challenging you that you need to stand up and say, no, enough is enough. There is no way. There is no way. We have to talk ourselves. We have to discuss ourselves. We have to make a dialogue. Sasa siku moja nikaambiwa nenda ukachunge ng'ombe.
They didn't know what is the albinism is. Tokea asubuhi mpaka jioni. Do you know what happened? Ngozi hii ikabadilika, eh? Ikawa nini? Nyekundu, eh? Nikaungua jua, si ndio, eh? When I came to my mother, my mother asked me, why are you ready today? Why you are so ready to your, I mean, your face is really, you are... My mother was not sleeping tonight because I was complaining much. And she didn't know what to do, by the way. But today, I'm here.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu uibariki Afrika na watu wake, ibariki Afrika, tubariki Afrika, ibariki Afrika na watu wake. Mungu ibariki Tanzania, dumisha